Hello guys, are you okay? If you're okay, tapa okay pale comment section, na kama yuko okay, tuambie why are you not okay, tukupigie maombi live na Mungu atatenda.
Yeah. Yeah. Atatenda. Yeah.
So guys, as you have been kama venye tulikuwa tunasikia nini nini tumekifuatilia, kuna wale ambao walikuwa wanatuombea, thanks to BekaClan.
Yeah.
Kuna wale ambao walikuwa wanatu advice na hapa na pale, thanks ndio.
We really appreciate.
Kuna DCI pia amekuja kutusaidia, thanks kwa DCI.
Na tunashukuru sana. Yeah.
Kuna washikadau wengi ambao wamekuja kutusaidia kwa hii maneno.
Wameweza kutusaidia.
Guys, tuendelee kuombea Brayo kwa sababu each day tunatumiwa different video.
Ah.
Unaona? Kama ya juzi tumetumiwa another video na hao magoons, unaona? So tunapitia a lot of things, a lot of mambo ngumu kwa ground, na sisi tunawasihi kama pale ambapo mko, kindly kama mnaweza tusaidia, kama mnaweza kuja hapa na pale mtusaidie, unaona?
Maombi. Inaweza kuwa poa sana.
Alafu Peter pia tumekuwa tukitumia Peter kama spy huko kwa ground.
Yeah.
Hebu tuelezee watu nini nini inaendelea kwa ground huko. Hebu
So guys, enyewe this imekuwa a very tough mission, but we really appreciate, tunashukuru Mungu ameweza kutulinda. Mi naye nimekuwa nikichunguza chunguza, nimekuwa like in short mi nimekuwa ni kama ka DCI tu kivyangu tu, like nile nachunguza chunguza.
tumekuwa tukitumia yeye kuspy.
Yeah, nikiangalia vile enyewe tuone vile tutaokoa Brayo.
Niliona ile video ilikuwa imepanic very bad.
Wewe na alikuwa anatetemeka hivi. Woi, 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 lakini niko na bahati.
Uko na bahati mtu mali.
Nilikuwa naona kama kichwa changu itaenda.
So guys, thanks, endeleeni kutuombea hapa na pale. Alafu guys, kuna hii nani 100K wanahitaji man.
Yeah.
Hiyo ndio imetupea wazimu, unaona? Juu tumejaribu all tricks lakini haiwezekani, wanataka tu hiyo pesa.
Hey. Si ndio?
Sasa sijui
Wanataka tu do. Tumejaribu kutumia ujanja wapi?
Yes, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kuna kitu ambacho nataka kuwafahamisha. Pita,
Ndio kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
wakati mahali ambapo mliweza kutoka, hapo ndipo ambapo Brian anatesewa. Unafahamu hilo?
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa wameweza kumchukua Brian, na mahali ambapo wanataka kumpeleka ni mpakani
Ai.
wa Tanzania na Kenya,
Guys.
Niko boda.
Sasa tutafanya aje kiumbe cha
na wanataka kumpelekea Mitsubishi.
Ule Mr.
Nadhani mnamfahamu na mnamsikia.
Haya. Kwa kumsikia.
Kwa hivyo jambo ambalo mnatakiwa kufanya ndiposa mhakikishe maisha ya Brian hapo salama, kwa sababu katika kile kikaratasi ambacho ameweza kufunikwa nacho anaweza pia akapoteza maisha yake, maana Brian anapitia mateso makali zaidi ambayo anaweza changia maisha yake kupotea. Kama nyinyi hakuna kitu mtakachokifanya.
Tumejaribu kadri ya uwezo wetu, tumetuma picha kama spy, lakini kila jambo na ambalo tumekuwa tukijaribu limekuwa likigonga mwamba.
Yeah.
Safari hii itawagharimu siku mbili, wamfikishe Brian kwake huyo ibilisi. Kile ambacho mnatakiwa kufanya kwa sasa, itabidi mfanye kile ambacho mnaambiwa,
Ndio.
Kitu gani ambayo ni kuwapea pesa?
itabidi mwape, maana hiyo tu ndio inaweza ikamsaidia Brian kwa sasa.
Na nikuulize mtumishi wa Mungu na ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, wewe huwezi enda tu ukatuletea Brian hivyo tu bila kutoa hela yoyote.
Yeah.
Mimi nataka kuwa na umoja wenu, maana kile ambacho tuliweza kuwafahamisha hamkukifuata. Kwa hivyo ili muweze kumsaidia Brian, itabidi mfanye kile ambacho anasema.
Sasa kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ukiangalia kama saa hizi hakuna pesa, hakuna pesa kabisa.
Sasa ya pesa
Sasa tutapata hizo hela zote wapi? 100K si pesa kidogo
hiyo sio pesa kidogo. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Mimi sitaki kujua kile ambacho mtafanya. Si ni ndugu yenu?
Ndio, ni ndugu yetu.
kweli, lakini
Si mnampenda?
Ndio tunampenda.
Si mnamjali?
Ndio.
Itabidi mfanye kile ambacho mnaambiwa. Lakini si kumaanisha sisi kama watumishi wa Mungu hakuna kitu tunafanya, maana mlichelewa tu. Wakati mlitoka tu ndivyo Brian alirudishwa mahali pale. Brian mtaweza kumpata kama nyinyi mtajituma. Sina ujumbe wa kusema mimi.
Lakini kuna kitu ambacho tunafanya. Fanyeni yenu,
Yaani Brayo.
Tutafanya aje?
Hii
itabidi mfanye, kwa sababu hata mkiambiwa kitu mnakataa kusikia.
nakwambia nimechanganyikiwa. Sasa tutafanya vile umeweza kusema, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kuna kikao ambacho kinazidi kuandaliwa. Mimi naongojea tu niweze kupatiwa masharti. Nikishapewa najua jinsi ambavyo nitakavyoweza kuwasaidia, lakini kwa sasa hamna muda wa kutosha. Siku mbili muweze kuhakikisha mmemsaidia ndugu yenu, na nimeondoka.
Ni sawa. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Mambo guys, mambo inaendelea kuwa ngumu sana, mambo inaendelea kuwa ngumu sana.
Wewe
So sijui kama tutapata wapi pesa.
100K sahi.
Hii pesa sijui tutapata wapi guys. Kama uko na uwezo, kuna namba ya Beka Clan imepiniwa hapo hivi. Kama uko na uwezo wa kusaidia, unajua wanasema kama you can't beat them, join them, si ndio?
Join them. Itabidi tu tucooperate na wao.
Tumejaribu guys, tuambie nini nyingine tunaweza jaribu bila tusitumie pesa.
Yeah.
Tuambie.
Tumejaribu janja yote lakini wapi?
Unajua kunaweza kuwa na kitu kingine tunaweza fanya tusitumie pesa.
Yeah.
Tuambie.
Mtuambie basi. Mtuambie tu.
Lakini mimi naona tu the only way ni tuwape pesa, watupe Brayo, si ndio? Mimi nimeona the interest ya majamaa ni pesa, si ndio?
Yeah. Ni pesa tu, hiyo ndio kitu wanataka, hakuna kitu kingine.
Hiyo 100K na 100, mimi sioni kama 100K inaweza gharimu nani maisha ya Brayo, unaona?
Ya bra,
Alafu Brayo ni ametusaidia hapa na pale. Hadi siku hizi unaona mimi sionangi mteule akikuja.
Na hey. Amtoilo akujangi.
Kwa sababu anatumianga mwili ya Brayo, unaona? So guys, na mteule pia anatusaidianga kwa mambo mingi mingi, unaona?
Mambo mingi sana kabisa.
So guys, mimi niko sure tukiombe Brayo akirudi tu vizuri, hata mteule pia atarudi tena kuendelea kusaidia wa.
Na tushikane. Yeah.
Sasa tusiachilie Brayo guys.
Kusaidia watu.
Mimi hiyo ndio tunawaomba, unaona?
Tafadhalini tushikane tusaidie tu Brayo tupate.
Naomba hata tutajaribu, tuambieni tuweke live lini.
Yeah.
Sisi kwenye mko na do.
Si ndio?
Tuambieni, weka tu hapo kwa comment section, tuambie hiyo siku yenye uko na do ni gani, tuweke live.
Tuweke live. Enye tuokoe huyu Brayo.
At least tuone kama tutaraise pesa, unaona? Nilijaribu kuweka live tunapata 450. Imagine Peter, 450 out of nani, unaona?
Ai ai ai. Sasa unashinda hiyo itatusaidia aje?
450 out of hiyo pesa yote, hiyo hadi huwezi wapea. Hiyo pesa hadi ikabidi tu sasa hadi tutafanya aje? Tupe tu watoto wakule guys.
Wakule. So please.
Tuangalie venye tutaraise hiyo pesa at least. Tuone ni jinsi gani tutasaidia.
Vile
Nasikia ni kama kuna vitu vinapita pita.
Hata mimi nasikia.
Kama maana ukiona kitu niambie.
Na cameraman ukiona kitu sema tu tafadhali.
So guys, fika kwa namba ya Beka Clan at least uangalie venye tunaweza saidiana tupate hii 100K, si ndio? Peter.
Yeah. Na tena vile mmeambiwa pale kwa comment section, andika sema ni ile siku gani mtapata do. Ile siku yenye mtapata do na mtuambie tuingie live. Yenyewe tupate hiyo 100K tuweze kuokoa ndugu yetu Brayo.
Yeah.
Bro pale yako anateseka bana.
Itabidi tuende hivi Peter.
Twende hii pande. Unajua hapa hii place sisi tunakaa safe.